Mpendwa mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kukukaribisha katika kipindi hiki kizuri, kipindi chema kiletacho habari njema za Yesu Kristo kwako, kipindi chako kinachosema Kimbilia kwa Yesu. Mungu akubariki sana utakapofuatana nami kuanzia sasa mpaka hapo mwisho. Kutambulishe tena jina langu, ninaitwa Mchungaji Simon Gwamwanza wa kanisa la EAGT, kanisa la EAGT Mbagala, kanisa la EAGT Mbagala. Tunapatikana hapa Mbagala, Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Tupo hapa tukimnena Yesu Kristo aliye hai. Namba zangu za simu ni 0754 44 79 66. Na kukumbusha tena namba zangu ni 0754 44 79 66 au 0787 44 79 66. Karibu, fuatana nami sasa tunapoanza kipindi hiki cha leo. Tuombe. Baba Mungu mwenye rehema, asante kwa kuwa umetukutanisha tena kwenye mkutano huu mkuu wa ajabu, mkutano ambao wewe upo katikati yetu kuwa daraja kutuunganisha na watazamaji hawa na wasikilizaji hawa, kwa sababu una haja nao, na ndio maana kufika wakati kama huu unawakusanya mbele ya TV hii ili kusudi wapate kusikia neno lako. Umeniweka kwa ajili yao, umewaweka kwa ajili yako ili wasikie neno lako mtakatifu. Na kupitia TV hii ya Sibuka, mtakatifu Bwana, unakwenda kukutana nao. Utukufu uwe kwako Yesu Kristo, sifa ziwe kwako Bwana utendaye mambo ya ajabu. Shukrani tulizonazo ni kwamba wewe Mungu hui mbali na mtu. Mimi niko mbali, wao wako hapo na uko hapo. Tena kwamba wewe hulituma neno lako nawe huwaponya wote. Hata sasa naponena hapa, unalituma neno lako kwa mama huyu, kwa baba huyu, tayari kusema naye juu ya maisha yake, kusema naye juu ya matendo yake, kusema naye juu ya uhai wake, kusema naye juu ya tarajio lake, kusema naye juu ya ufalme wa mbinguni ambao ndio tunaoungojea kutoka kwako Bwana. Sasa tuko tayari, tunafungua mioyo yetu, sema nasi ukatuguse kwa neno lako, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, amen. Haleluya. Leo nataka kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 24 mpaka pale wa 37. Halafu nitaendelea na maandiko mengine katika sura hiyo hiyo ya 6, ule mstari wa 48 mpaka mstari wa 55, tamalizia mstari wa 60. Nataka kuzungumza maji halisi yaliyo hai na chakula halisi cha uzima, chakula kiletacho uzima, na kwamba chakula hiki cha uzima na maji haya yaliyo hai yanapatikana kwa Yesu pekee utakapofanya maamuzi ya kumkimbilia, kumfuata yeye. Yeye anasema anayo maji yaliyo hai na tena anacho chakula cha uzima. Kwa nasema hivyo kwa sababu sasa kumezuka mtindo wa kugeuza kweli ya Mungu, kugeuza kuwa vitu. Lakini kumbuka kwamba Mungu yuko vile vile, ambaye hatabadilika kamwe. Mambo mengine yatabadilika, watu watazuka na mitindo yao, wahubiri na mitindo yao, walimu na mitindo yao, lakini bado neno litabaki kama lilivyo, wala hakuna mtu atakayeligeuza. Litabaki likisimamia kweli, kweli ya Mungu peke yake. Na kama wahubiri pia lazima tuinene kweli ya Injili, kweli ya Yesu Kristo isiyobadilika. Namshukuru Mungu aliye hai katika ujumbe huu Yesu Kristo alinena Injili iliyonyooka. Hata kama watu walijaribu kubisha na kukataa, lakini alisimama katika msingi wa Injili iliyonyooka kama alivyotumwa na Baba, akiwasisitizia watu ya kwamba watu wamkubali wasimkubali, yeye ndiye chakula kilicho hai.
Tena ndiye maji yaliyo hai. Kulitokea watu wanajaribu kusema walipata chakula kama mana. Yesu anasema kilikuwa ni chakula kinachoharibika, lakini yeye ndiye chakula kilichoshuka kutoka kwa Mungu, chakula kitiacho uzima. Sikiliza maandiko haya na Mungu apate kufunulia, upate kuijua kweli ya Mungu, badala ya kuendelea kutangatanga katika mawazo mawili katika dunia na kupokea mambo yasiyoweza kuleta mabadiliko katika maisha yako, mambo yasiyoweza kusaidia. Sikiliza nikwambie, pokea neno la Mungu ambalo litakusaidia hapa duniani na baada ya hapa duniani likupe fursa ya kwenda kumuona Mungu katika uzima wa milele. Sio ufaidi mambo ya dunia halafu ushindwe kuingia katika uzima wa milele. Neno hili ni kamilifu nalo lileta kwako. Ukilitumia hapa duniani litakupa amani, litakupa furaha, litakupa majibu ya mashaka yako, majibu ya mambo yako, lakini mwisho wa yote lina tumaini la uzima wa milele. Baada ya kutoka hapa duniani, tuna hakikisho la kwenda kukaa pamoja na Yesu Kristo, ambao ndio uzima wa milele nao uhubiri kwako pia. Na haya mambo unaweza kuyapata unapoweka maamuzi sahihi ya kuacha mambo mengine na kumgeukia Yesu, kumkimbilia kuwa Bwana pekee na Mwokozi wa maisha yako, Bwana pekee na Mwokozi wa mapito yako, Bwana pekee na mwenye kuweza kujitwisha udhaifu wako, kujitwisha fadhaa zako ni Yesu Kristo peke yake. Na mambo haya yote yanakuijia wewe unapoweka maamuzi sahihi ya kugeuka, kuacha mambo yanayoweza kukutenga na uzima wa milele, yanayoweza kukutenga na Mungu aliye hai, ukaamua kumkimbilia Yesu. Yeye ndiye aliyewekwa na Mungu Baba. Sikia, hatuna kitu mbadala kinachoweza kuchukua nafasi ya Yesu Kristo. Hapa anatamka wazi wazi bila uficho kwamba yeye ndiye chakula chenye uzima, tena yeye ndiye maji yaliyo hai. Yesu Kristo ni maji. Anasema ukimpata unabubujikia uzima wa milele ambao ni ufalme aliyokwenda kwa tuandalia. Sikia, kila unalolifanya, kila unalolitenda katika jumla ya mambo yako yote, katika kutafuta msaada wa maisha yako ndani ya imani ulionayo, hakikisha jumla ya mambo yote mwisho wake ni mbele za Mungu aliye hai katika uzima wa milele. La, ukikosea hapo, jumla ya maisha yako ni kuishia mahali pabaya. Japo hapa duniani waweza kujitahidi kwa juhudi zako, kwa fahamu zako, kwa akili zako, kwamba unatenda yaliyo mema, kwamba kumpendeza Mungu, lakini kumbe muda mwingine unapendeza wanadamu. Nami sitaki uendelee kupendeza wanadamu na kuendelea kuonekana usoni kwa wachungaji tu, usoni kwa wahubiri tu, lakini huonekani usoni kwa Mungu. Tafuta kuonekana kwa Mungu. Mungu ayaone mambo yako, Bwana ayaone maisha yako. Yeye akikuona ndiye aliye na jibu la kudumu. Wanadamu hawana majibu ya kudumu. Sikia mwanadamu, hakuna mtu aliye na jibu la kudumu kwako. Waweza kuhangaika naye, lakini mwisho wa yote ni kifo. Halafu kifa utaenda wapi? Lakini ukimkimbilia Yesu, ukifika wakati wa kuhama duniani, bado nalo tumaini la kwenda kukaa na Yesu Kristo aliye uzima wa milele katika maisha yako. Chukua tahadhari, usiendelee kupotea wakati Yesu yupo peke yake, ndiye aliyeaminiwa na Baba. Wengine tumewekwa na yeye kwa ajili ya kuishuhudia kweli yake, lakini uangalie usije ukapotea ukapokea mapokeo yasiyokusaidia ambayo yatakusaidia kwa muda mfupi, lakini mwisho ukashindwa kwenda kumwona Masia, yeye aliyekufia. Yeye ndiye aliye na uchungu wa maisha yako. Wanadamu wengine hakuna aliye na uchungu kama Yesu Kristo. Yeye uchungu wake ulimpeleka mpaka msalabani, akisema hataki kuona unapotea, akisema hataki kuona unaangamia. Kwani leo uangamizwe na mambo machache, mambo ya dunia yanayopita, yasiyoweza kukuingiza katika uzima wa milele. Isikilize injili iliyonyoka, inayolenga uhai wako, inayolenga mafanikio yako ya kiroho, inayolenga mafanikio ya kuona uzima wa Mungu, badala ya kutangatanga na kuibeba dunia, halafu mwisho wake ni kuishia jehanamu. Itakuwa ni hasara ya ajabu kusumbuka na dunia hii, halafu mwisho wake uishie jehanamu. Nami najua hupendi kwenda jehanamu, lakini yako mambo yatakayokuvuta, ndiyo hayo unayoyataka, ambayo umeamua kuyakumbatia, wala hutaki kuyaacha. Hayo ndiyo yatakayokupoteza. Leo chukua maamuzi kumgeukia Yesu, kumfuata yeye tena mbio bila kusita, yeye akufungulie mlango ulio wazi. Yako mambo yaliyofungwa kwako, japo kwa akili zako kuna mambo nayaona kama ni salama. Waweza kuona mambo ni salama yanayokufurahisha tu sasa hapa, kwa sababu yanakupa vitu unavyovitaka katika maisha, lakini bado mlango wa mbingu wawezekana kuwa umefungwa. Hiyo ndiyo shida uliyonayo mama, shida inayokutesa baba. Yako mambo yamefungwa, nami nahisi mlango wa uzima wa milele bado kwako umefungwa, kwa sababu hujamkimbilia Yesu ukampa nafasi ndani ya moyo wako ili yeye atawale. Tumetawala maisha yako sisi wachungaji, tumetawala maisha yako sisi wa manabii, tumetawala maisha yako sisi mitume. Ndio maana kila tunalolisema unatetemeka, unakimbia kufanya. Lakini Yesu akisema hutetemeki wala usikilizi. Amesema acha dhambi, huachi. Wachungaji wakikutisha utakufa, unaogopa. Yesu aliyesema kuna kufa baada ya dunia bado huogopi. Uone upungufu wako mahali ulipo, unaogopa tu maneno ya watu wenye kutisha sababu ya kutaka mali zako. Lakini Yesu amesema yeye aweza kuua mwili na roho. Huyo ndio anayepasa kumwogopa, maana baada ya kutoka hapa utakutana na uso wa Mungu aliye hai, naye atakuuliza neno moja tu: je, ukusikia Injili? Utasema ulisikia. Ilikwambia nini juu ya wokovu? Wokovu ni nini? Kuokoka, kuacha dhambi na kumgeukia Yesu. Je, uliacha dhambi? Utakosa jibu. Tayari kuna vitu unavikimbilia. Leo kuna wanadamu wana vitu wanavitafuta tu ndani ya Yesu, lakini hawamtafuti Yesu aliye hai. Wewe kuna vitu unavitaka, ukivipata hivyo unaona unapiga makofi, Yesu asifiwe. Kumbe ni Yesu wa mdomoni, wala kwenye shina la moyo hayumo. Ndio maana unayoyatenda wala hayalingani nayo unayoyasema kwamba Yesu asifiwe, wala havilingani, kwa sababu kwa matendo humsifu, kwa matendo unamkana, uko mbali na yeye. Ukisha kuombewa hata kanisani huendi, unabaki kutumia mafuta ndani ya uvungu wa kitanda, unatembea nayo kwenye gari, wala Mungu anayekupa uzima umtazami. Sikia injili leo, Yesu Kristo akupe kupata kibali mbele zake, usije ukaangamia kunajiona. Yesu Kristo amekuja uwe na uzima, kisha uwe nao tele, na uzima wa kweli wapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Hakuna mwanadamu anayeweza kuumba uzima wa milele, hayupo, ila Yesu aliyeletwa na Baba, ninayemleta mbele zako siku ya leo. Fuatana nami katika maandiko haya, halafu weka maamuzi ya kweli, usiendelee kupotea. Maandiko yanasema mtatangatanga katika njia mbili mpaka lini? Ikiwa Mungu ndiye Mungu, mfuateni yeye. Ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mwaminini yeye, mwaminini yeye. Lakini Mungu wetu atabaki kwa Mungu wa kweli, wala hatachanganywa na miungu kamwe. Yesu Kristo akupe kuona neema mbele zake leo, akupe kupata kibali. Nami Bwana akinipa nafasi Nitaendelea kusema na moyo wako mpaka utakapogeuka, utakapoiacha njia hiyo ya kupoteza, injili isiyokusaidia. Leo kuna injili za ajabu. Maandiko yanasema kwamba kuna watu wamegeukia injili ya ajabu, injili ya kupotosha ambayo Mungu hajaileta. Uwe na ufahamu wa kutosha kumjua Mungu ni nani na wanadamu wana sehemu gani. Wapo wanadamu ndio tupo tunaokueleza kweli. Leo watu hawataki kuambiwa kweli, wanataka kupokea tu, wanataka kuambiwa tu pokea. Wanainua mikono kwa jina la Yesu, pokea. Wanainua mikono kwa jina la Yesu, hata wanachotupiwa hawapokei wala hawakioni, lakini uzima wa milele hawapokei. Ukimwambia mpokee Yesu, hayuko tayari kumpokea, bali anataka kupokea funguo za magari. Tangu umeambiwa pokea funguo mpaka leo hujapata magari, na uzima wa milele ulioambiwa kupokea hujaupokea. Na wewe ukipokea Yesu anaingia, anafungua milango ya hayo magari, hata hayo majumba. Ni wewe umekosea peke yako. Tunakwambia mpokee Yesu, naringa mhubiri anapita, alafu anarusha vitu, pokea, unapokea. Kumbe Yesu amesema tumpokee yeye awe uzima wa milele. Wewe umepokea vitu baada ya kupokea Yesu. Hiyo ndio hasara yako. Pokea jina la Yesu Kristo liletalo mabadiliko ndani ya maisha yako, baada ya kupokea vitu visivyokusaidia. Erevuka mwanadamu, erevuka. Maandiko yanasema umpokee Yesu. Wanapokea watu, watu wanasema pokea, wanarusha hewa, walompokei. Lakini Yesu sio hewa. Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu wewe ukiufungua mlango, anasema nitaingia, japo waweza usimuone kwa macho, lakini utaona mabadiliko. Tabia zako zitabadilika, yale yaliyokusumbua yote yataondolewa. Halafu tatazama nani ametenda, pasipokuwa na hirizi wala uchawi wala uganga, lakini kwa kufungua moyo na kupatana na Yesu Kristo, Yesu anaondoa yote anayokutesa. Hata wachawi usiku hawakutembelei tena. Hayo ni maneno ya kweli na yaleta kwako. Sisi ni mashahidi, hatuna chale, hatuna mahirizi. Tangu tumezaliwa tumemwamini Yesu Kristo tukiwa watu wazima. Tangu tumemwamini Yesu hakuna mchawi anayesogea. Hilo na tena sema wazi, ni tangazo walijue, hakuna mchawi anayesogea, hatuna hirizi. Wewe pamoja na mahirizi bado taabu ziko pale pale, pamoja na chale ulizochanjwa mpaka kwenye ulimi. Watu wamechanjwa chale mpaka kwenye utosi, mpaka kwenye nyayo, kwamba ni kinga, lakini bado hujakingwa, maana umeiacha kinga ya kweli. Yesu ndiye kinga pekee, anasema ndiye mwamba, tukiingia kwake tunakuwa salama. Anasema yeye ni ngome imara. Wanachanjwa chale, wanakuumiza, wanakudanganya, ndio kinga. Hapo ulipo umejaa chale tele, kifuani zimejaa, mgongoni zimejaa, ndiyo shida yako na mateso yako. Nilikuwa na mtu mmoja namfahamu, mtu wa karibu na mimi sana kwenye ukoo, nalijua jina lake, aliyetafuta kinga, aliyetafuta msaada wa kuinuliwa kazini, wa kupata kibali kazini. Alikuwa anafanya kazi shirika moja kubwa hapa nchini, ni ndugu yangu. Katika hali ya kutangatanga, nasema habari nazozijua. Baada ya kumshuhudia akaokoka, akakaa na mimi, akaniambia, sikiliza mwanangu, nikwambie, pamoja na kwamba mke wangu hajui, lakini nakwambia katika kutafuta maisha nimehangaika, nimekwenda huko na huko. Baada ya kazi kuanza kuyumba, anasema nikachukua kamshahara nikaenda Sumbawanga, unakokimbilia wewe, na watu wameshakwambia kwenda Bagamoyo, na wewe unataka kufunga safari kwenda Tanga, maana nakwambia ndiko kunakopatikana madawa, maana huko ndiko kulikochimbika, kulikojichimbia uchawi sana. Nawe tayari umeweka imani pembeni, unatazama mateso ulionayo, umeanza kumweka Yesu mbali, unaanza kushuhudiwa imani ya wachawi na waganga, tayari wamejaa kwenye ufahamu.
Yesu amekaa pembeni, hata moyoni hayumo. Umejaza mambo ya waganga, mtu akakushuhudia mganga fulani maarufu, ukaweka imani pembeni, Yesu kamtoa moyoni, ukaweka mganga maarufu. Huyo aliyeambiwa anaweza kuleta uzao, anayeondoa mikosi na balaa, hayo mambo yote amekwisha. Na ukamweka mganga moyoni, ukaikana imani ulionayo, tayari umeshaikana. Ulipomwacha Yesu kwenda kwa waganga, tayari umeikana imani, wala huna Mungu, una mganga ndani yako, huna Yesu ndani yako. Hata kama ungelisali bado ni kazi bure, maana una mganga ndani yako na una chale ndani yake na una mahirizi kwenye mwili wako na ndani ya nyumba yako. Hivyo Yesu hatakaa na wewe, maana umemkana yeye, ukabeba mganga akakupa na vitu vyake ukaviweka ndani ya nyumba. Badala ya Yesu kuwa na wewe ndani ya nyumba, awe mkuu ndani ya nyumba, sasa mganga ndiye anayetawala nyumba yako. Kila leo mnapigiana simu, unaendeleaje mteja? Unasema leo sijalala vizuri. Mganga hawezi kuleta usingizi, maana aliyeleta usingizi ni Yesu. Ndiye aliyesema mchana tufanye kazi, usiku tulale. Lakini tangu umekwenda kwa mganga huna usingizi wa kutosha, maana umemwacha Yesu, umekana imani, umebakiza picha ya imani, kuingia kanisani tu wakati una Yesu na una chale za mganga, una hirizi za mganga, unaingia nazo kanisani, wala huna Yesu, wala Yesu hakusaidii. Nataka kuambia kanisani wachawi waweze kuingia kama wewe, na walevi waweze kuingia, na wazinzi waweze kuingia, ila mbinguni hutaingia, maana umemwacha Yesu. Kanisa waweza kuingia, maana waliomo ni wanadamu, waendelea kuingia kanisani, lakini mbingu hutaiona, wala Mungu hutamuona, maana ulishamwacha kwa sababu ya matendo yako. Hata ujaposema Bwana asifiwe, ukasingizia kweli Bwana amenisaidia, wakati una mahirizi, bado sio Bwana aliyekusaidia, ni hayo mahirizi, wala Mungu hayupo karibu na wewe. Shahidi ni wewe, kwa sababu unapopata shida ya dharura, hata ukiomba Mungu hakusikii. Ndipo unapoanza kutangatanga kutafuta waombeaji. Maombezi ya kweli hutaki, lazima utafute vitu vinavyofanana na waganga, kama maji kidogo wanakupa na masharti, kama mafuta kidogo wanakupa na masharti. Ukifika nyumbani nyunyiza kwenye kona, kwenye kona, unapolala tamka maneno fulani. Kuna watu wanaotumia mafuta wamepandikizwa maneno kinywani ya kusema kabla ya kulala, baada ya kumwomba Mungu. Wana maneno ya wachungaji sawa na maneno ya waganga wanaowawekea maneno mdomoni. Hiyo ndiyo shida yako, umewekewa maneno ya kusema na wanadamu, wakati Mungu amekuita uombe unalotaka we mwenyewe. Leo naomba kwa maombi ya wanadamu. Huo ndio upungufu wako, na Mungu ameamua kukuacha, maana umeenda kwa waganga, umegeukia njia nyingine. Yesu Kristo amekuacha. Jitafakari, tafakari maisha yako. Bwana amekuacha, maana amebaki Mungu wa kinywani. Yesu ni Bwana, lakini moyoni umejaza chale. Kwa jina la Yesu na kuapisha ugeuke, acha kwa damu ya Yesu Kristo takasaye. Bwana akupe kuona kibali kwake leo. Umkimbilie Yesu aliyekimbilia na ngome na kweli, kwa jina lake Yesu Kristo. Hapo ndipo Bwana alipokuacha, ulipowaamini wanadamu baada ya kumwamini Mungu. Umemwamini mwanadamu aliyekuhubiri uchawi, kakuhubiri lazima uende kwa waganga. Huyo mwanadamu akakuhubiri. Tunapokuhubiri uzima wa milele, wahubiri wa kweli unakataa. Hiyo ndio hasara ulionayo. Hivyo mbingu imefungwa kwa ajili yako. Endelea kwenda kwa waganga, lakini mbinguni hutaenda. Endelea kwenda kanisani, lakini mbinguni hutaenda, maana tayari umemkorofisha Mungu, wala hataki kukuona, wala hataki kusikia. Ndio maana maisha yako yamebaki kama ya kwako. Na kutahadharisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kama unamtaka Bwana, hakikisha umegeuka, umekuja kwake, umechukua hatua kumkimbilia yeye aletaye uzima, aliye chakula cha uzima, aliye maji yaliyo hai. Sikia naposoma maandiko haya, yanasema hivi katika Yohana sura ya 6 mstari wa 24, naanza pale. Maandiko yanasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu, Wakimtafuta Yesu. Wakimtafuta Yesu. Wewe unamtafuta nani wewe? Wewe unamtafuta nani? Wakaenda wakimtafuta Yesu. Watu ni wa ajabu. Makanisani hata watu wakitangaza mikesha hawaendi. Wako tayari kwenda kukesha kwa mganga wa kienyeji wakiaguliwa. Wewe unajua, wewe unafahamu hayo, unajua. Naporudi kwa yule mtu ndugu yangu, yeye anasema wakati anatafuta kuinuliwa kazini, cheo kipande, mshahara upande, mambo yake yawe mazuri. Ananiambia yule ndugu yangu ni ndugu wa karibu, wala siongopi, wa karibu kabisa. Anasema akaenda Sumbawanga. Anasema wakati amefika Sumbawanga akakuta na yule mganga maarufu sana, akamwambia hapo umefika, nitakapokufanyia kila kitu kitakuwa sawa sawa. Akili za binadamu zikamtuma amefika, kumbe hajafika. Ukienda kwa Yesu unatua mizigo. Huwezi kutua mizigo kwa mwanadamu wakati yeye ana mizigo yake, ana mateso ya familia huyo mganga. Kwa alipofika pale akaambiwa usiwe na mashaka, sharti la kwanza ili uinuliwe kazini, uwe meneja katika hilo shirika, au watu wakutetemekee kazini, halafu usifukuzwe kazi hata mara moja mpaka utakapostaafu na mafao yako yakiongezeka. Anasema jambo la kwanza atakuchemsha kwenye pipa la mafuta. Akakubali kuchemshwa kwenye pipa, akatumbukizwa, akatokoswa kwenye pipa. Waganga wanavyochezea miili yenu, huko umemwacha Yesu pembeni. Na yule baba ndugu yangu alikuwa amebatizwa, naye alikuwa anapokea sakramenti kama wewe, na alikuwa na dini nzuri kuliko hata ya kwako. Hiyo ndio hasara ulionayo. Ananiambia haya mambo nayo kuambia usimwambie mama yako, maana anasema ni ndugu yangu. Anasema usimwambie, sijamwambia, maana yeye hajui. Na anakuambia kwa kuwa wewe sasa ni mchungaji na umeamua kuokoka, nami sasa nimeamua kuokoka, nakupa siri za maisha yangu. Napenda kuambia tunakaa na watu ndani ya majumba wana siri za kutisha ndani ya nyumba, hata kwenye ndoa kuna wababa wana siri za kutisha, hata wanawake ambazo wenzi zao hawajui. Hajui. Wewe mama hujui siri ya mkeo, ya mumeo, hata wewe baba hujui siri ya mkeo, lakini mnaonana, mnapeana mikono, anapika chakula, mnakula pamoja, lakini ndani ya moyo ana siri. Ndio maana huwa wanauana, kwa sababu anachokiwaza ni kibaya daima. Ndio mawazo ya wanadamu. Kwa hiyo anaweza kugeuka hata akakuua. Mnakaa meza moja, mnakula, mnacheka pamoja, kumbe mwenzio ameshakwenda kwa waganga akitafuta dawa eti wewe akukamate ili kusudi umpende, usije ukamwacha mpaka kwa sababu ya kwenda kwa waganga anakuwekea madawa kwenye chakula. Huyo hakupendi. Angekupenda asingekuwekea madawa kwenye chakula. Ukiona mama unaweka madawa kwenye chakula, humpendi mumeo, maana unamtafutia hasara, unamtafutia majuto, na mengine yatamgeuka kama mume wako alivyomgeuka. Sasa unaomboleza kumuuguza na unataka kumkimbia, na tatizo lileta wewe sababu ya kutafuta kupendwa, ukaenda kwa waganga, kafanyiwa jambo la kutisha. Sasa akili zimemluka, Kuna tangatanga. Mwanzoni angalau mlikuwa pamoja na umaskini wenu, alikuwa anaweza kuleta chakula, mnakula pamoja. Ukaenda kwa waganga kutengeneza madawa ili kusudi akupende na apate kazi ili mpate kustarehe. Tayari ameyehuka mawazo yake, sasa akae nyumbani, hasara juu ya hasara, tabu nayo wewe. Mganga kumrudia naye amekuepuka, hero umeliwa, mume wako ndo kabadilika, sasa nyumbani hakai, ulitaka akupende, sasa ndo anazidisha, analeta na mke ndani ya nyumba. Hiyo ndio hasara yako, maana ulimwacha Mungu pembeni, ukageukia mambo ya ajabu. Kimbilia Yesu leo. Wewe kimbilia kwa Yesu, yeye atakupa pumziko la kudumu. Anasema yeye ni chakula cha uzima kilicho hai, maji yaliyo hai. Kwa hiyo umepata hasara ya mambo kama hayo, mambo yamekuharibikia na huwezi kuyasema kwa watu. Ulitaka kutengeneza, halafu jigambe, halafu peleke na madai yako kwa watu wengine, ya kwa kwangu nilitengenezea hivi, ndio maana nimemkamata, nimemfunga, nimemweka ndani ya nyumba. Lakini tangu umetengeneza dawa, mwanaume akae ndani ya nyumba ndio hakai, hakai, hakai. Na pesa ulimwibia mumeo ama alikupa, ukaenda kwa mganga, umetengeneza madawa hayo, mume hakai, akakuuliza pesa ziko wapi, ukamdanganya kwamba umetumia wazazi wako, kumbe hujatuma kwa wazazi wako. Hiyo dhambi nayo utaikuta kwa Mungu. Kuna dhambi ya wachawi, waganga wa kienyeji, na dhambi ya kumwibia mumeo hela, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Bwana aseme na moyo wako leo, ugeuke uje kwake Yesu Kristo. Yule baba anasema wakamchemsha, wakamchemsha, akatoka akajiona yuko fiti, akamwambia zoezi bado, twende sehemu. Akampeleka mpaka makaburini. Alipompeleka makaburini, anasema alishtukia kaburi linapasuka. Yule baba ndugu yangu akatumbukia, katumbukizwa ndani ya ile kaburi. Alishtukia watu wanakuja na nyembe mbili, anawaona hivi, wakamfanyia upasuaji uti wa mgongo, wakapasua uti wa mgongo wote, kama anavyopasuliwa samaki. Anasema wakaingiza madawa kwenye uti wa mgongo, kisha wakafunika, wakamchanja chale, wakama walivyoweza kufanya, wakamwambia sasa umekamilika, nenda kazini, kila mtu atakuheshimu. Alipotoka huko kuingia tu ofisini, akafukuzwa kazi, maisha akaishia hapo. Kabla hajaenda kwa waganga, angalau alikuwa na kazi, anakula na mke wake, wanaishi maisha mazuri. Tayari mambo yakaribika, kumwambia mkeo anashindwa, tayari mgongo kuna madawa, naye ameshachemshwa ndani ya pipa. Hao waganga unaowafuata na wameshakufanyia hivyo hivyo, Mungu hayuko na wewe, maana ulimkufuru Mungu, ukaiacha imani ya kweli, ukaigeukia dunia. Na hiki ndicho kitakachopelekea Mungu akuache wewe, maana unamwacha Mungu wa kweli aliyeletwa na Mungu Baba ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Umedakia vitu visivyoweza kusaidia, hayo mafuta na hayo maji na hivyo vitambaa haviwezi kusaidia. Uhai uko ndani ya Yesu Kristo, maana lazima tuponywe na kitu kilicho hai. Yesu yuko hai, ndio maana na uwezo wa kuponya. Maandiko yanasema ya kwamba basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu aliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, na aniaminie hataona kiu kamwe. Hataona kiu kamwe, aniaminie. Yeye ndiye chakula kishukacho kutoka juu. Maandiko anasema ule mstari wa 48, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, ataishi milele. Ule mstari wa 60, ruke niende wa 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwanadamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Nisome katika sura ya 4 ule mstari wa 10. Maandiko anasema hivi, 10 na kuendelea kidogo. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, na angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi maji yaliyo hai? Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa atakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakiububujikia uzima. Yesu ndiye aliyekuja tuwe na uzima. Leo anafunua maandiko ya ajabu, maandiko ya kushangaza. Israeli walijenga imani kwenye mana. Israeli walijenga imani kwenye kisima cha Yakobo, wakaona ndiyo maji yaliyo hai. Kwa hiyo matumaini yao yakawa kwenye kisima cha Yakobo. Hawakuwa na matumaini kwa Mungu aliye hai. Walipotea kwa kutokujua maandiko, mpaka Yesu akafika kisimani. Watu wanatenda dhambi, wanateka maji, wakijua wanateka maji ya uzima. Mwanamke ana waume tele, lakini anaona anatoka maji ya uzima kwenye kisima cha Yakobo. Bwana amemwamini Yakobo kuliko Mungu, kwa anajua kisima kilichowekwa na Yakobo kina maji ya kuweza kumsaidia. Kama tunavyodanganyika, nikikuita uje kanisani kwangu nikiuza maji na mafuta, waweza kuweka imani kwamba mimi mafuta nayouza ama maji yaweze kukusaidia.
Mwanamke akadanganyika, akaweka fikira kwenye kisima cha Yakobo. Hakuweka mawazo kwa Mungu mwenye uhai, hakuweka mawazo kwa Mungu anayeponya, Mungu anayesamehe. Kwa hiyo watu wakikimbilia mambo kama hayo, waweza kuendea mambo kama hayo, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Yule mwanamke alijivunia maji ya kisima cha Yakobo, lakini moyo wako uko mbali na Mungu. Ana mawazo yaliyosambaratika, imani yake imesambaratika. Ameaminishwa maji ya kisima cha Yakobo baba yao, kwamba alikichimba na wanyama wakanywa maji yale yale, hivyo hawakuwa na wazo lingine. Yakobo alimwamini kama kiongozi wao wa dini, wala hawakuamini mtu mwingine tena. Kwa wakamwamini kiongozi wa dini, hawakumwamini Yesu aliyeleta wokovu, aliyeweza kuleta maji yaliyo hai. Leo watu mnaweka mawazo na imani yenu kwa watu, mnamwacha Yesu, kisima kilicho hai, maji yaliyo hai, maji yaletayo badiliko, maji yaletayo uzima. Anasema ukianywa, maana yako kimpa nafasi moyoni. Yesu anafananishwa na umuhimu wa maji, sio kwamba tutumie maji. Yesu anasema yeye ni maji yaliyo hai. Umuhimu wa maji katika mwili, kwamba Yesu ni wa muhimu, yeye ni maji yaliyo hai. Aliposema hivyo hakufungua mlango watu tutumie maji, anasema yeye ndiye maji, sio maji ya Dasani, la, yeye ndiye maji yaliyo hai. Changamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mbona tunapotea? Mwanamke aliyezoea yale maji, kwa hiyo anaenda anajua yuko sawa, ana waume wengi zaidi ya watano, lakini hajali, ili mradi amekunywa maji, ili mradi ameombewa, ili mradi amewekewa mikono, amepokea na chupa, amepokea na keki na maepo, hajali kutenda dhambi, hajali, anaendelea katika uovu. Mbingu ameisahau. Sasa mbingu yake amegeuzia kwa mchungaji anayempa maji na mafuta. Hayo maji sio ya uhai, wala hayatakupeleka mbinguni. Njia ya mbinguni iko kwa mwingine, Yesu Kristo, wala si kwa mchungaji. Wewe umeweka mawazo yako kwa hao watu. Sasa kama wanakupa maji, wakutengenezee na mlango wa kuingia mbinguni. Usishangae siku moja wote mnasimama foleni ya kwenda jehanamu. Yeye akiwa na kazi ya kupotosha watu, wewe ukiwa na kazi mbaya ya kukubali kudanganywa na watu, nao utahukumiwa kwa njia hiyo, maana umeweka moyo wako kwa wapotoshaji badala ya kumkimbilia Yesu aliye hai. Mwanamke anamuuliza Yesu, wewe ni mkubwa kuliko Yakobo? Leo watu wanatukuza manabii kama wakubwa, hawataji tena jina la Yesu, wanataja majina ya mitume na manabii. Mimi ni mshirika wa mtu fulani, kumbe ushirika ya adumu we mshirika wa Yesu Kristo. Leo wanawaweka watu, nikienda kwa fulani akinipa mafuta sina mashaka tena. Mnaenda kwa watu, mbinguni hamtaenda. Tuone kama hayo makanisa mnayokwenda yatatengeneza mbingu. Sisemi watu msiende makanisani. Hata kwangu pana washirika, wako washirika na wanaenda mbinguni, lakini hawahubiri kweli ya Mungu. Mwenye kutaka taka amue, kama tunavyoleta injili iliyo hai ya kweli, tunaileta kwako, tunamhubiri mwenye kutaka. Usipotaka acha, lakini Bwana ametutuma kuwahubiri walio tayari wageuke, wasije wakapotea. Maandiko yamesema tuwahubiri wengine, tuwanyakue kama kwa moto. Mwenye kutaka kikubali atageuka, wakikataa sawa, lakini walio wa Mungu wataelewa, watageuka, watamgeukia Bwana aliye hai. Nami nataka ugeuke leo, umkimbilie Yesu Kristo. Leo watu wamemshusha Yesu thamani, unamlinganisha Yesu na mafuta. Ni mkuu kuliko mtume wangu. Taja jina la Yesu anaokoa. Hakuna, mimi naenda mahali fulani mimi. Wewe tunapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wanapotea. Wewe ni mkuu kuliko Yakobo. Anamuuliza Yesu swali, wewe ni mkubwa kuliko Yakobo? Labda naona maswali kama hayo. Mnaona tukihubiri hivi, mnaona kama tunapoteza muda. Mnawaita wahubiri waliopitwa na wakati. Subiri wakati wa mwisho, subiri, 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 subiri. Lakini huruma yangu, kimbia ujiponye nafsi yako, maana kila mmoja atasimama peke yako. Ninapokuhubiri ninakuleta kwa Yesu. Yeye Mungu aweke kitu ndani yako, umwamini Yesu, maana siku ile pamoja na kwamba nimekuhubiri sitasimama na wewe, nami nitasimama peke yangu nikipigania roho yangu. Kwa nataka nawe pigania roho yako, jikomboe wewe mwenyewe. Anasema wewe ni mkuu kuliko Yesu. Yesu anamwambia maji unayokunywa ni maji yasiyokuwa na uhai, maji itakayokupa amini maji yaliyo hai. Ukiyanywa hayo hutapata kiu tena, kiu ya dhambi haitakuwepo tena, itaondoa mateso kabisa. Haya maji na mafuta tunayopokea hayawezi kuondoa kiu ya maji, kiu ya dhambi kamwe, ila Yesu akiingia hutakuwa tena kama ulivyo tena. Yesu anazungumza katika sura tuliyosoma mstari wa 27, anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Hawa Wayahudi walijenga fahamu kwenye chakula cha mana, wakajua ni Musa aliyekuwa anakileta. Yesu anaondolea wazo hilo ya kwamba sio Musa ila ni Mungu aliyekileta. Tena kwamba sio hicho, kilikuwa mfano, kilikuwa kivuli cha chakula kitakachoshuka. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima kishukacho kutoka juu. Shida watu hawataki kuhubiriwa kweli, wakageuka. Wakasema anataka kutuambia tule mwili wake. Hawataki kweli. Wanadamu leo hawataki kweli. Wamejengwa katika kudanganywa. Yesu anawaambia kweli, yeye ndiye chakula kilicholetwa. Wanasema ni mwana wa Yusufu, tutakulaje mwili wako? Wakamwacha. Biblia inasema mpaka wanafunzi wake na wenyewe wakaingia kwenye mkumbo wa kugeuka. Leo tuna Wakristo wengi kwa sababu ya mafundisho potofu wameingia kwenye mkumbo wa kugeuka, wamekengeuka. Yesu anauliza, na nyinyi mnataka kuondoka? Mnataka kwenda? Na nyinyi mmeamua kugeuka? Mmoja akasema, la, tuende kwa nani? Tukuache wewe uliye na chakula cha uzima. Ni Yesu Kristo peke yake. Mtu wa Mungu, mpendwa wangu, mtazamaji wangu, nini kinachokuzuzua? Huu mwili unataka kupendezesha mwili na unaonekana ni mtu miongoni mwa watu. Ndiyo, ni muhimu, lakini kupendezesha mwili bila Mungu ni kazi bure. Umehangaika sana, bado hujapata jibu. Sasa yatosha, geuka. Yesu Kristo ndiye chakula kilicho hai, chakula cha uzima, chakula cha uzima. Nashangaa leo watu mnalishwa mpaka maepo, mnalishwa sijui kitu gani, kwamba tukiyaombea anapata sijui uzima. Sasa sichukue kanunua kaombee upate uzima. Kwani mpaka uziwe? Kwani mpaka uziwe epo? Kuna mambo ya kushangaza, mambo ya kukatisha tamaa, na watu hao wanadanganyika, na wewe unadanganyika. Ukiona watu wenye nafasi zao na vyeo na heshima wanakimbilia kwenye imani, wanasema ndio imani. Hakuna. Maana kwa Mungu hakuna upendeleo, kwa Mungu hakuna heshima ya dunia. Wanaweza kwenda watu wenye heshima, lakini kuwa na heshima sio kuwa na Mungu. Kuwa na heshima ya dunia sio kuwa na Mungu, sio kuwa na Mungu aliye hai. Ukisoma katika Ufunuo 18, ni watu wenye heshima zao, matajiri na wafalme watakaokuwa wa kwanza kumuunga mkono ile dini ya ukengeufu. Ndio maana leo utaona watu wenye nafasi zao wanakimbilia imani potofu kuliko imani ya kweli, maana wanataka vitu vyepesi vyepesi, vitu rahisi rahisi. Imani rahisi rahisi nyepesi itakupoteza. Geukia kwa Yesu Kristo, yeye yupo, ni chakula cha uzima, ni maji yaliyo hai. Anasema ukija kwake hata kutupa nje kamwe. Biblia inasema siku ile ya mwisho ndani ya hekalu, watu wamejazana ndani ya hekalu, wanauliza yuko wapi huyu? Zamu hii haji. Yesu ghafla akaingia. Baadaye alipopewa kuhutubia, akainua mikono yake akasema, akapaza sauti akasema, yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe maji bure yaliyo hai. Njoo kwa Yesu Kristo. Kila atakaye aje kwake Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu. Napozungumza hivyo, sizungumzii dini yako, Nazungumzia maisha yako, maana dini haikusaidii wala mimi haitanisaidia, lakini roho yako iko sawa kwa Mungu. Huko nako kwenda uko sawa, humo unamoingia unaingia ukiwa sawa, maisha yako yako sawa. Ndio hayo. Mama anajivunia kisima cha Yakobo, kumbe ana wanaume zaidi ya watano. Unajivunia mambo uliyoyapata, maisha yako ni ovyo. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Bwana akupe kuona kibali utakapogeuka leo na kutoka huko uliko kwenda kumgeukia Yesu Kristo na kupiga mbio, sio kutembea, kumkimbilia Yesu Kristo, maana maisha yako yanakwenda kuharibika. Yesu anapoleta neno hili kwamba amekuona, anataka akurudishe, akurejeshe, ili usiendelee kupotea katika tabia, katika tamaa, katika mawazo, katika uchafu, katika dhambi ulizonazo. Usiendelee kupotea huko. Mgeukie Yesu Kristo aliyekuja uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Anasema yeye ndiye maji yaliyo hai na chakula cha uzima. Ukimla Yesu, yaani ukimpa nafasi, anasema yeye ataingia, hayo yote utayaona tena. Funika macho. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mkutano huu. Ni mkutano maana ni wengi wanaonisikiliza, nami nimesimama mbele yao sasa. Wewe unasema nao ukiwaona hapo walipo, neno lako wakilisikia likiwawasilia masikioni mwao, sasa wakalipokee mahali walipo, likalete mageuzi katika fikira zao na fahamu zao, wakabadili mwelekeo wao, wakuelekee Mungu aliye hai, wachukue hatua ya kukuijia wewe na kuyaacha maisha walionayo, ili wewe nawe pia upate kuwageukia na kuwapokea mikononi mwako na kuondolea taabu na mateso yaliyowalemea. Maana majibu yao hayapo kwenda kupikwa kwenye mapipa wala kufanywa operation ndani ya kaburi. Wanafanywa upasuaji wa mgongo ndani ya kaburi. Wewe acha, Yesu Kristo amekuja na uzima, kisha na utele. Anasema ukimwamini maji yaliyo hai yatabubujika ndani yako, kisha utabubujikia uzima wa milele. Baba Mungu abarikie watu hawa. Wewe unanitazama, inua mkono wako juu kwa imani, nami nakuona kwa imani, na Mungu naye mhubiri anakutazama sasa, akiangalia maamuzi yako, anaona unavyoitika, anavyosema, jinsi ulivyo mwaminifu, na ndivyo Bwana atakavyokuja kwako kwa uaminifu wako. Tamka maneno haya kabisa kabisa toka ndani ya moyo wako. Sema, Mungu Mfalme, nimejifunza kutoka kwako leo. Ndani ya moyo wangu nijiona niko salama, kumbe nimeiacha imani, nimepotea na kupotoka. Ndani ya moyo wangu hakuna neno la kweli tena. Ndio maana nimekuwa mwepesi wa kukimbilia mambo nisiyoyajua, ambayo hata hukuyaagiza. Nami nimekuwa mteka wa waganga, nimekuwa mateka wa dunia, maana nilikuacha wewe, nikaipenda dunia na tamaa zilizomo. Sasa nateseka, sikujua kiini cha mateso yangu, lakini leo nimelipokea neno lako na kugeukia wewe Masihi, uliye maji yaliyo hai, uliye maji ya kweli, chakula cha kweli kilichoshuka kutoka kwa Baba, na kufungulia moyo wangu uingie Masihi, uweze kunitakasa sasa. Geuza moyo wangu nipate kukuelekea wewe, nisaidie niache dunia nikufuate wewe. Kwa jina lako Yesu Kristo, nakubali kuokoka leo, nakubali kugeuka leo. Andika jina langu katika ufalme wako wa milele, katika kile kitabu cha uzima ambacho kuna majina yatakayosomwa siku ya mwisho, ili kwamba siku ya mwisho utakaposoma jina langu nami nipate kuonekana mbele zako. Baba, nakushukuru kwa kunisikia leo, japo nilikuwa mtenda dhambi, lakini huruma zako zimenigeuza leo. Nitakufuata wewe maisha yangu yote. Na hivyo Baba, naomba kwa huruma yako, kwa rehema zako, naomba unirehemu hata juu ya haya niliyoyatenda, hata haya mambo yaliyonifunga, Yamenifunga kwa sababu ya kukwenda kinyume na wewe. Naomba unisaidie sasa na kugeukia wewe. Nageuka kinyume na kazi za shetani. Shetani, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo, huna nafasi kwangu kuanzia leo. Yesu Kristo ndiye Bwana wangu, na kuapisha ushindwe kazi zako zote ulizonitumikisha kwazo, na zikataa mapepo, wachawi na wakataa, mizimu ya ukoo na ikataa, muhame kwangu ndani ya nyumba yangu. Hata haya mambo ndio yafukia ndani ya nyumba yashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hata yale mambo ndiyoingiziwa kwenye mwili kwa kuchanjwa chale, hata kwenye ulimi, hata kwenye nyayo, hata kwenye uchawi, hata kwenye utosi, na yakataa, nayo na yaamuru yafe kwa jina la Yesu. Sikia, kila kazi ya shetani iliyoingizwa ndani ya mwili wangu, iwe kwa kunyweshwa madawa, iwe kwa chale, iwe kwa mahirizi, na kukataa. Nami sasa kwa kuwa nimempokea Yesu kwa mamlaka hayo, shetani na kukemea pepo mlioko ndani ya mwili wangu, mnaotembea ndani ya nyumba yangu hii, mizimu na mikosi mnaotembea kwenye biashara yangu, hata biashara yangu haiendelei. Majini mliotumwa ofisini kwangu, kwenye genge langu, mashambani kwangu, wachawi mnaologa mazao, sasa nawaapisha kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mnaologa mifugo ya watu na kufa na kuiua kwa sababu ya wivu, nawaapisha kwa jina la Yesu. Shetani sikia, majini sikia, wachawi sikia, toka, toka ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu aliamua kumpokea Yesu. Navunja kazi zako zote, shambani kwake, kazini kwake, mezani kwake, kwenye cherehani yake, dukani kwake, na haribu mizimu yote, na haribu mitego ya kuzimu ya mashetani kwa ajili ya Yesu, na sambaratisha kazi za shetani. Toka, toka, toka kwenye mifupa, toka, toka kwenye mwili, kwenye nyama. Hayo yaliyonyweshwa yote sasa yatoke, ayatapike kwa ajili ya Yesu. Hata kama limezeshwa hirizi, kwa ajili ya Yesu, hirizi toka, toka hirizi, toka hirizi, toka hirizi, toka wachawi, toka mizimu, toka majini. Na ninavyotamka, jini ukiwemo ndani ya mwili huo, kwa huyo anayenisikia, anayenitazama, jini makata na wajumbe wako, Subiani, Beelzebuli, kila aina, kila roho ya mashetani, toka kwa jina la Yesu, toka. Wewe uliyepinda vidole vyake, umefanya hawezi kushika, umesababisha mishipa yake ukakamaa na kuapisha, uachie, achia shingo, achia kuzimu, toka mizimu ya ukoo, toka wewe mizimu, toka mizimu iliyokuja kwa sababu ya maapizo ya kupewa jina la ukoo, akaapizwa, wa majini hayo ya ukoo yanamfuata, maapizo ya majina na kufisha kwa jina la Yesu. Hata kama amekunywa sumu ya uchawi na ifisha ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Naamuru kufunguliwa. Pepo toka, funguka, funguka mama, funguka baba. Uliyelemaa simama sasa, tembea. Usiyesikia toa vidole kwenye masikio sasa. Aliye karibu nawe akuite, utasikia. Bubu, jitahidi kusema. Wewe uliye karibu naye mwashirie maneno ya kusema, atasema kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, mwenye matendo ya kushangaza, hata hao utawashangaza, maana umetenda mambo yaliyowashinda, yaliyoshindikana kwao. Mara moja tu wamefunguliwa namna hii. Pokea sifa Baba. Asante kwa kumwinua huyo. Tazama anainuka, tazama anasimama, tazama mizimu yake inadondoka, mateso yake yanaanguka kwa ajili ya Yesu, yanadondoka. Kamba za kuzimu zinakatika kwa ajili ya Yesu, kila minyororo iliyomfunga inakatika, anabaki huru. Asante. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yako. Bwana amekuweka huru. Yaamini yote hayo. Mungu ni mwaminifu kwako, na wewe mwaminifu kwake, na Bwana hatakuacha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante. Ninapomalizia mpendwa, Nirudi kwako tena. Yesu ana haja na wewe, na Yesu amemfia mtu mmoja mmoja binafsi. Ndio maana unapaswa itafute imani wewe peke yako, utakayesimama peke yako mbele za Mungu. Hutaenda na huyo unayemsujudia sasa. Mwamini Yesu Kristo. Bwana akupe kupata kibali mbele zake na kutakia neema ya Mungu maishani kwako. Nimefikia hapa mwisho leo. Naendelea kukaribisha kwa Mungu. Hebu jitahidi kumtafuta Mungu. Soma maandiko upate maarifa na Bwana atakusaidia. Jina langu naitwa Mchungaji Simon Gwamwanza wa kanisa la EAGT Mbagala, Rangi Tatu, Dar es Salaam, Temeke. Mungu yupo kwa ajili yako. Bwana akupe neema. Bwana akupe kumuona siku ya mwisho. Watangazaji wote, wafanya kazi wote wa TVSibuka EAGT, Mungu wenu awatazame kwa macho mema na kwa upendo. Mungu awakumbuke katika maisha yenu yote. Bwana wainue hata kama mnapitia kwenye changamoto. Maadamu mmekubali kutumika kwa Mungu, Mungu aondoe changamoto hizo. Bwana awape kuinuliwa. Bwana awape kibali mbele ya watu wanapowatazama. Andika namba zangu napomalizia: 0754 44 79 66, 0754 44 79 66. Tena ingine 0787 44 79 66. Kristo Yesu awe pamoja nawe. Amina.